Maisha ambayo ya kulea watu ambao wamaskini. Yule kijana ambaye anaishi naye ama namuona naye sana ni maskini, anataka kutuletea sisi ama mtu maskini ambaye anataka tumlee sisi humu ndani. Hichi kitendo mimi sijaridhika nacho, kwa sababu ninavyojisikia na jinsi nilivyo, mimi nina uwezo mkubwa, Mungu amenijalia, ni tajiri. Leo mwanangu akaishi na maskini, kwamba maskini maana yake nimlee mimi hapa, hiyo hapana, hiyo sitokubaliana nayo. Kwa maana nakuomba mwanangu Emi, mimi baba yako nina uwezo mkubwa, yaani angalau ungetafuta watu angalau naendana nao mimi baba yako, sio kwa umri, hapana, yaani kwa watu wenye uwezo. Ukichukua watu maskini, mwanangu atatuletea shida sana hapa, tutajaza maskini hapa, sio sehemu ya kulea maskini hapa. Kwa hiyo nakuonya mwanangu, ama nakuelekeza mwanangu, hebu tulia kwanza, umesoma. Leo unakutana na yule mtu maskini, yaani hata mwanangu, hebu jiangalie sana. Samahani sana kama nitakuwa nimeingia kwenye kichwa chako kuhusu habari za kukukanya kwa yule kijana maskini. Mimi hapana, hapana, hapana. Hiyo hapana kabisa. Siwezi kulea maskini. Nimekusomesha kwa gharama. Uko vizuri, una degree zako. Leo unahitaji kweli mwanangu, mama yenu.
Sasa mwanangu Emi, si unasikia alichosema babako? Unisikize kwa makini mwanangu. Haya ni maisha. Unaona maisha tunayoishi mimi na babako hapa nyumbani. Sawa? Maisha sasa hivi ni magumu mwanangu. Usipende kupalamia watu. Baba yako yule unapomwona hapa ikajitahidi kukusomesha mwanangu. Leo hii unaenda kuhangaika kwa mtaani kweli? Eti mwanangu.
Sawa mama, mimi nimeelewa. Lakini mimi yule mwanaume nampenda sana. Na isitoshe mimi nina malengo naye. Na kuhusu pesa tazipata huko baadaye.
Hatari.
Mwanangu wewe, haya maneno niliyokueleza kwa faida yako. Sihitaji yule maskini aje hapa. Mara sijui nampenda sijui nini. Haya mambo siyataki. Tena siyataki kabisa. Unanidhalilisha. Umenielewa? Sitohitaji hayo mambo.
Da, hivi mwanangu, ile pesa yangu ya kiembeni mwanangu unaniona naye kweli?
Ah, ile pesa mwanangu hiyo. Ah, Mwajuma.
Oh, mwanangu na muda mwingi sijaonana naye yule mchumba mwanangu. Alafu nikimpigia simu hata haokoti mwanangu siku hizi. Sijui amekuaje. Simu hapatikani.
Hapo ndo unapozingua sasa. Unakaa siku tatu mwanangu hata uji kukumkubalia.
Unajua mwanangu nimebana bana mambo mengi mwanangu, muda wenyewe napata mchache sana mwanangu.
Unazingua.
Poa vipi kaka?
Poa ndugu yangu.
Sema nini kaka?
Naam.
La. Nilikuwa naomba mwanangu na mimi nikimbize, sasa nitapata.
Unataka kukimbiza? Ah, ndugu yangu kazi za kiume hizi. Utaweza?
Kwa mimi ni wa kike au?
Si kike, unajua inabidi uwe shupavu, uwe una nguvu. Si unajua kazi zenyewe tofali nchi sita mwanangu hii.
Hamna.
Yaani sio hivyo, yaani jinsi ninavyokuona huwezi kufanya kazi. Kwa hiyo wewe tembea tu mwanangu. Si unajua? Kazi za wagumu hizi ndugu yangu, hizi lawama.
Oya, sikiza kaka, kama kuna nafasi wangu niachie mimi nikimbize, nitaweza tu.
Ah, bosi leo ameni surprise.
Ah, hukutarajia eh?
Kutarajia kabisa.
Biashara zinaendaje?
Da, Mungu ana bless bless hivyo hivyo. So unajua usawa wenyewe wa mabomu.
Ndio.
Ila kama unavyoona vitu vinatembea.
Okay, vizuri. Naona vitu vinatakiwa viongezwe.
Hapo kuna baadhi ya vitu vimepungua pungua hapo, kama muona kuna chujio fulani hivi za nazi. Watu wanaziulizia ulizia kama hizi hapa. Kama hizi hapa, hizi hapa. Wengi wana
Oh. Sawa, nitajitahidi kwenda mjini wiki hii.
Okay.
Maemi, natoka naenda kazini.
Mhm. Mhm.
Inawezekana mchana nikarudi ama nisirudi. Kwa hiyo habari za chakula kama mnavyojua, nitanikia kwenye poti na kadhalika. Nako kwenda huku yule kijana amenipigia simu.
Mm.
Amesema ile pesa ambayo namdai ingizia kwenye akaunti yangu.
Mume wangu, sasa kwa nini asiingize kwenye akaunti yangu jamani? Mimi mwenzako sina hata hela jamani.
Sasa yani shida ikoje?
Mm.
Ile ni ya biashara.
Mm. Jamani. Mm.
Wewe hicho nilichokwambia, alafu kuna yule kijana ambaye anachukua chukua zile takataka. Utampa hii hela alafu yule jamaa wa takataka yule.
Ah, hii nimpe yule. Ah, ngoja kwanza ikae humu kwanza.
Utampatia hii.
Wangu, kwa nini hiyo milioni 50 usiniingizie kwenye akaunti yangu?
Ni ya biashara hii.
Mm. Na mimi nipendeze, sinaona jinsi nilivyo hivi.
Ile hela watoto Maemi ni ya kazi ya biashara.
Mm. Mm.
Wewe utapewa hela yako. Kwanza nataka ukasuke. Nataka tutoke. Nitakaporudi tukasuke vizuri, toke. Kuna sehemu nataka
Bwana, mimi nataka hiyo hiyo.
ile milioni 50.
Ndiyo.
Ile ya biashara siwezi kutoa mke wangu.
Mm.
Kabisa kabisa. Ile ya biashara. Hatuwezi kuishi bila biashara. Nitakupa usijali.
Sawa?
Asante sana.
Haya, bye.
Haya.
Ndeza.
Kweli eh?
Ah, umependeza. Hivi kwanza subiri, hivi umejipulizia kidogo.
No. Niko vizuri.
Ah, mume wangu jamani, ila kuwa makini uko nje.
Niko vizuri. Niko vizuri kwa sababu kwanza sitaki nipake pake mafuta ya ovyo ovyo huko barabarani niwasumbue watu.
Mm.
Mafuta mazuri napaka nyumbani kwangu na mke wangu.
Ndio maana mimi nakupenda jamani.
Mama Emi.
Haya, basi mimi sikutoi.
Asante sana.
Haya, kazi njema.
Haya.
Haya, nakupenda eh.
Mchana mwema. Wewe kijana, kwa nini unanifuatilia kwenye maisha yangu? Kwa nini unafuatilia mwanangu sana? Kwa nini? Unataka nini? Kwa nini unaingia hapa kwenye maisha yangu? Hebu ondoka hapa.
Jiangalie. Nitakupoteza. Nitakupoteza katika maisha yako. Hutoamini nitakachokifanya. Achana na familia yangu. Achana na kijana wangu. Nimemsomesha kwa gharama kubwa sana. Sihitaji kuja nyumbani kwangu hapa. Unanisikia? Hebu ondoka mara moja.
Siku hizi mwanangu umetulia, umekuwa mtoto mzuri. Siku hizi sikuoni na ule taila yako eh. Mpaka la yani.
Yaani mami, nikikaa nyumbani mnanisema. Nikitoka nikienda kwa huyo mwanaume pia mnanisema. Sasa mamangu, nifanyeje?
Amna binti yangu, je, mimi na babako tunakupenda. Yaani ndio maana tunaona la ukikaa hapa nyumbani, ukitoka unaenda chuo unarudi unakuwa mtoto mzuri. Yaani yale maneno aliongea babako yazingatie, sawa? Yazingatie uwe mzuri. Yaani ukiwa hivyo hivyo babako kila kitu anachokitaka atakupa. Nani tena huyo anagonga? Hebu nikamfungulie.
Subiri mama, mimi niende.
Aya, labda babako.
Sijui hata nikwambiaje. Nakuja leo siku ya pili. Nimekuja mara ya kwanza na mzee wako. Kanitolea mbovu. Kanitukana na kunipiga juu. Kwa hiyo nilikuwa nakuja kubahatisha, je, nitakukuta?
Pole sana mpenzi wangu. Najua unanipenda sana. Ila ni wazazi tu ndio wataki mimi na wewe tuwe pamoja.
Hata kama naweza sio kama kwa dharau kama zile pale. Sawa, mimi ni maskini, sina chochote. Ila watu tunatafuta. Tafika siku na mimi nitapata kitu. Na sitakuwaje?
Sawa mpenzi.
Wachana na wao. Vipi lakini?
Poa.
Siku hizi haonekani, ndio mzee kuzuia ni?
Ndio.
Da, COVID tunaondoka leo
Ndio.
eh?
Kweli.